Roho Mtakatifu ni roho ya mwana. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu kamwe hataonyesha udhihirisho wake mahali popote alipokosa kupewa heshima ya uungu wake. Roho Mtakatifu anastahili kuheshimiwa kama vile tunavyompa heshima Mungu Baba. Roho Mtakatifu anastahili kuheshimiwa kama vile tunavyomheshimu Yesu Kristo. Kumbuka kwamba Yesu Kristo kwa sasa hayupo hapa duniani, hayupo. He is no longer there. Hayupo hapa. Amina.
Amen.
Yuko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Yuko juu kwa Baba, ameketi mkono wa kuume Mungu Baba. Yohana 14:1-3. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Bwana Yesu alituaga kwamba anaondoka duniani na kuenda kwa Baba kutuandalia mahali, na akasema kwamba atarudi tena siku ya mwisho kwa ajili ya kutuchukua sisi kanisa lake na kutukaribisha kwake alipo yeye, si ndiye? Lakini alisema kwamba akiondoka sisi hatutabakia wapweke, bali atamuomba Baba ili atuletee msaidizi mwingine ili akae nasi hata milele.
Amen.
Yohana 14:26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuja kwa jina la Yesu. Kumbuka kwamba Bwana Yesu alisema kwamba hatutaona tena udhihirisho wake, hatutaona tena nguvu zake mpaka tutakapomheshimu yule atakayekuja kwa niaba yake, si ndio? Haleluya. Luka 15:35, angalieni nimeachiwa nyumba yenu, nami nawaambia hamtaniona tena kamwe, hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Amen.
Ni nani huyo ajaye kwa jina la Bwana? Ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alisema kwamba Roho Mtakatifu atakuja kwa jina langu, si ndio? Roho Mtakatifu ndiye anayemdhihirisha na kumtukuza Yesu maishani mwetu. Ukishindwa kumheshimu Roho Mtakatifu, hautaweza kuona utendaji wake. Roho Mtakatifu anastahili heshima zote, kama vile tunavyomheshimu Mungu Baba, kama vile tunavyomheshimu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Tunapaswa kumheshimu Roho Mtakatifu kwa kumpa nafasi ya kwanza ndani ya mioyo yetu, kwa kumtii, kumsifu, kumwabudu na kumfanyia chochote ambacho Mungu anastahili kufanyiwa. Chochote ambacho unamtendea Roho Mtakatifu, moja kwa moja umemtendea ni Mungu Mwana, moja kwa moja unakuwa umemtendea ni Mungu Baba. Yohana 13:20, Yesu anasema, amini amini nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Luka 10:16 anasema, awasikilizaye ninyi ananisikiliza mimi, naye awakataaye ninyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataa aliyenituma. Kwa hiyo ukimkataa Roho Mtakatifu umemkataa ni Yesu, umemkataa ni Mungu Baba. Ukimkubali Roho Mtakatifu umemkubali ni Yesu, umemkubali Mungu Baba. Amen.
Amen.
Kumbuka kwamba Bwana Yesu alisema kwamba Roho Mtakatifu atakuja kwa jina lake, yaani anakuja kumwakilisha Yesu na kutenda kazi kwa niaba yake. Nadhani wiki hii tunayoanza tutaendelea kujifunza ujumbe unasema unamhitaji Roho Mtakatifu. Sawa?
Amina.
Unamhitaji nini?
Roho Mtakatifu.
Tutakufundisha jambo hili kwa mapana zaidi. Lakini pia tunapaswa kumheshimu Mungu moja kwa moja kwa njia ya kuliheshimu neno lake. Hili nimelidokeza, si ndio? Neno la Mungu linapaswa kuheshimiwa kuliko vitu vyote tunavyovipenda na kuvijali sana. Tunatakiwa kutenga muda wetu kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Tunapaswa kulitii neno la Mungu kuliko kumtii mtu yeyote yule. Tunapaswa kuliamini neno la Mungu kuliko kuamini kitu chochote kile. Sawa? Kwa nini tunatakiwa kumheshimu Mungu kwa kuheshimu neno lake? Moja, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mbili, kwa sababu neno la Mungu ni uzima. Yohana 6:63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Tatu, kwa sababu Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Yeremia 1:12, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Nne, kwa sababu neno la Mungu lina uwezo wa kuumba. Waibrania 11:3. Kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Hii kwa sababu neno la Mungu ni mbegu iliyotuzaa. Petro cha kwanza 1:23. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwa hiyo tumeagizwa kuwaheshimu waliotuzaa. Neno la Mungu ndio lililotuzaa, si ndio? Haleluya.
Amen.
Lakini pia tatu, tunapaswa kumheshimu Mungu moja kwa moja kwa kumpa sadaka zetu. Mithali 3:9. Mheshimu Bwana kwa mali yako, kwa malimbuko ya mazao yako yote. Kamtolee Mungu sadaka. Kumtolea Mungu sadaka ni moja kati ya njia bora ya kumheshimu Mungu moja kwa moja. Unapotoa sadaka za malimbuko, shukurani, fungu la kumi na kadhalika, moja kwa moja unakuwa umemheshimu Mungu aliyekupa vitu hivyo. Kwa hiyo ukimheshimu Mungu naye atakuheshimu na kuyaheshimisha maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani amenielewa? Tupunge mkono. Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana. Nadhani tumefika hitimisho ya ujumbe wetu. Wewe ambaye unataka kusoma vizuri utasoma kitabu.